God bless you so much.
Ni kusema anaenda tumikisha lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna wengine wako nje ambao wanafuata. Sasa nitashikaza kutafsiri, lakini mnaniangalia kwa midomo yangu kenye niko nasema. Na Mungu atubariki.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We are thankful to the Lord
Tunashukuru Bwana sana
who have given us this time
mwenyewe ametupatia hii muda
of praising Him,
kusudi tuweze kumshukuru, tumuimbie
singing for to Him, and gathering to hear His word.
na tuweze kusikia neno lake.
Let Him be glorified.
Sasa acha apewe sifa.
We are children of God.
Tuko wana wa Mungu.
And children of God,
Na tukiwa wana wa Mungu,
we are not just the creatures of God,
haiko tu tuliumbwa na Mungu tu,
but we are also children of God.
lakini vile vile tuko wana wa Mungu.
We can be seated.
Tunaweza kuketi.
There is a difference between a creature of God
Kuna tofauti kati ya kukua kiumbe cha Mungu
and becoming a child of God.
na kukua mwana wa Mungu.
Yes. God has many creatures.
Mungu iko na viumbe vya mingi.
Even Satan is included among the creatures of God.
Hata na shetani naye iko katikati ya viumbe vyenye Mungu aliumba.
But there are children of God.
Lakini wale ambao ni wana wa Mungu, wana wa Mungu
Those children of God are born again by the word of God.
wao wanafanywa na neno la Mungu.
You cannot become a child of God
Hawezi kuwa mwana wa Mungu
without the seed of God,
bila mbegu ya Mungu
which is supposed to be planted in you.
ambayo ile mbegu inapaswa ipandwe ndani yako.
That's why there is a need of a seed.
Sasa ndio maana kunahitajika mbegu,
And the seed is the word of God.
na ile mbegu ni neno la Mungu.
Where the word of God is being preached in reality,
Pale kwenye neno la Mungu linahubiriwa kweli kweli,
there are the children of God.
pale kuna wana wa Mungu.
Today we have a lot of religions,
Leo kuna madhehebu za mingi
and people are gathering under a charismatic power,
na watu wanaabudu na wako wanaimba sana na nguvu
and with a lot of atmosphere is there,
na hewa nzuri iko kule,
but there is something missing.
lakini kuna kitu kinakosa,
There is something missing.
kuna vitu vinakosa.
When there is the Spirit of the Lord,
Wakati kuko roho wa Mungu,
there should be a word. God should speak.
kwenye kuko roho wa Bwana inaomba Mungu aseme pale.
But if the Spirit of God can be above us
Lakini kama roho wa Mungu anaweza kuwa yulu yetu
and he does not speak,
na roho wa Mungu haongee,
then there is nothing which will be created.
hakuna kitu kinaweza umbika pale.
That's why in Genesis, the Spirit of the Lord was above the waters.
Ndio maana kule kumwanzo roho wa Mungu alikuwa juu ya maji,
But when God has not spoken,
lakini kabla Bwana alikuwa hayasema, hakuna kenye kiliumbwa.
there is nothing which was created. That's why the anointing is nothing.
Sasa ndio maana upako hakuwa kitu,
The anointing is nothing.
hakuna kitu kilikuwa kinapakaliwa.
But when there is the leading of the Spirit and God is speaking through His word,
Lakini wakati kuko uongozi wa Mungu na roho wa Mungu iko naongea kupitia neno,
through the word, then something will be created.
pale kunapaswa umbika kitu fulani.
That's why we read in the scriptures.
Ndio maana tunasoma maandiko,
Then we find that everything here on the world,
tunakutana eti kila kitu hapa kudunia, kwa ulimwengu yote,
the whole universe, even everything, what we know and what we don't know,
kila kitu kenye tunajua na kenye hatujue
it was created by the word of God.
kiliumbwa na neno la Mungu.
It was not the anointing.
Akikupakaliwa hivi hivi, akikupakaliwa hivi hivi, ilikuwa tu ni neno la Mungu.
It was not the anointing. It was the word of God. That's why God spoke.
Ndio maana Mungu anaongea,
So we need to wait for God to speak.
inabidi tungojee Bwana aongee.
Then when God has spoken, that's when we know that we are with God.
Wakati Bwana ameongea, njoo pale tutajua ya kwamba tuko na Mungu.
Let our God be praised.
Acha Bwana wetu asifiwe sana.
We are happy to be amongst you.
Tunashukuru kuwa pamoja na ninyi,
And we are happy to be with other brothers who are from outside or wherever.
na tunashukuru kwa kuwa na wandugu wanatoka huku na huku,
And we are thankful to the Lord for this opportunity.
na tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya hii
As the brother has said, that this is the day the Lord has made.
Kwa sababu vile ndugu alisema, hii ndio wakati Bwana aliandaa.
This is the day
Hii ndio siku ambayo Bwana alifanya.
the Lord has made. And if the Lord has made it for you,
Kama Bwana alifanya juu yako,
you need to get a benefit from it.
sasa inaomba unapata faida kwa ile wakati.
You need to get a benefit.
Inaomba uipate mo faida.
If you don't get a profit from it, then God did not make it for you.
Kama upate ndani faida, ni kusema ile siku haikuandaliwa juu yako.
Let God be praised in the name of Jesus Christ.
Acha Bwana apewe sifa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Brothers and sisters, we should have a desire.
Wandugu na wadada, tunapaswa kuwa na Isaya, a desire.
A desire. Hitaji.
Tunapaswa kuwa na mahitaji.
The desire from the bottom of our heart
Mahitaji ndani ya mioyo yetu,
should be to know the will of the Lord.
mahitaji ndani yetu inapaswa kukua ni kujua mapenzi ya Mungu ni nini.
Amen. To know the ways of the Lord.
Tujue njia ya Bwana ni gani.
That is the big desire,
Ile ndio hitaji kubwa
which should be in the bottom of our hearts.
inapaswa kuwa kabisa katika roho zetu.
Not to be satisfied with what we see.
Hapana, tusifurahishwe na vile tunaona,
Not to be satisfied to sing in the spirit.
tusifurahishwe na vyenyewe vinasemeka.
To sing in the spirit.
Hapana kuimba katika roho,
But to desire to know the ways of the Lord.
lakini kuwa na hitaji ya kujua njia ya Bwana,
Because many are singing in the spirit,
kwa sababu wengi wako naimba katika roho
and many are prophesying, many are speaking in tongues,
na wengi wako na tabiri na wengine wako nasema kwa lugha,
but they don't know the ways of the Lord.
lakini hawapendi kujua njia ya Bwana.
And to know the ways of the Lord, God alone should reveal it, should open it to you.
Na kujua njia za Bwana ni Bwana yeye pekee atakuifunulia ile njia yake.
That's why Moses, when he reached in the desert,
Ndio maana Musa wakati alifika katika jangwa akaomba kwa Mungu.
he prayed to God. Oh my God, don't hide your ways to me.
Oh Bwana Mungu wangu, unisaidie nijue njia yako.
Let's read that scriptures in Exodus 13, in Exodus
Acha tusome ile andiko katika Kutoka
33,
31.
Exodus 33,
Kutoka 31
verse 13.
shairi ya 13. Shairi, Kutoka 31 shairi ya 13.
I will read in English,
Atasoma katika Kiingereza,
and the other languages will read after me.
hata na mimi nitasoma katika Kiswahili hapa.
Then we continue.
Vile tunaendelea sasa.
Exodus 33.
Kutoka 31,
Let's start from verse 12.
acha tuanzie kwa 12 shairi.
Here it says, and Moses said unto the Lord,
Hapa inasemeka, Bwana akamwambia Musa akisema,
See, thou say unto me, bring up these people.
uwaambie wana wa Israeli vile vile ukisema.
Exodus 33, verse 12.
Yes, I'm there.
Okay. And Moses said unto the Lord,
Bwana akamwambia Musa akisema,
oh, it is different. It is different.
ni Kutoka 33.
Exodus 33, you were in 31.
33. Oh, sorry.
33.
Mimi ndio nilikuwa nimedanganyika na mzee.
33. It's not, it's
33. 33.
verse 12.
33. Okay.
Verse 12.
Yo.
Yes. And God said unto the Lord, and Moses said unto the Lord,
Musa akamwambia Bwana, tazama,
see, thou said unto me, bring up these people,
unaniambia toa watu hawa,
and thou hast not let me know whom thou wilt send with me.
nawe hukunijulisha ni nani utakaye tuma pamoja nami.
Yet thou said, I know thy name, and thou hast also found grace in my sight.
Lakini unasema ninakujua kwa jina lako na umepata neema mbele yangu.
Brothers and sisters,
Wandugu na wadada,
Moses was not satisfied
Musa hakutosheka kamwe.
where even though God was telling him that he knows his name.
Hata Mungu alimwambia eti anajua jina lake.
Moses was not satisfied,
Musa hakutosheka.
even though God had used him a lot of things.
Hata Mungu alimwambia vitu vya mingi.
There is something he wanted again.
Musa alikuwa anahitaji kitu fulani.
And he said in verse 13,
Tena kwa shairi ya 13 anasema,
now therefore,
basi sasa ninakuomba,
I pray thee, if I have found grace in thy sight,
amen, kama ikiwa nimepata neema mbele yako,
show me now thy way,
unioneshe sasa njia zako,
that I may know thee, that I may find grace in thy sight,
ili nikujue, hata nipate neema mbele yako.
and consider that this nation is thy people.
Na fikiria taifa hili lililo watu wako.
Let God be praised.
Acha Bwana apewe sifa.
Here Moses had done a lot of, God had used him to do a lot of things.
Hapa Musa, Mungu alikuwa amemtumikisha kufanya vitu vya mingi.
Remember, brothers and sisters, Moses was in the wilderness,
Mkumbuke wandugu na wadada. Musa alikuwa katika mazingira kule
and he was leading, he was protecting the sheep of his father-in-law.
na alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Then that's when he met the Lord
Njoo pale alikutana na Bwana katika kichaka cha kuwaka.
in the burning bush. And the Lord said that I have heard the prayers, the cries of my people,
Sasa Bwana akasema, Bwana akamwambia, nimesikia kilio cha taifa langu,
and now I have come to send you.
sasa nimekuja kukutuma
You go and take my people from Egypt.
uende utoe taifa langu kwenye Misri, uende uwabebe Kanaani.
You take them to Canaan. Amen.
Amen.
And then their miracles started from there.
Sasa maishara zikaanza pale, akaenda Misri
He went to Egypt, and miracles happened in Egypt.
na maishara zikaanza fanyika Misri.
He came with the people of Israel came out of Egypt,
Akatosha wana Israeli kutoka Misri.
and they reached the Red Sea.
Akafika nao katika jangwa, katika bahari,
The Red Sea.
Bahari Nyekunda.
And then the Lord made miracles there.
Sasa Mungu akafanya maishara pale.
When they have crossed when they are in the desert,
Wakati walikuwa katika jangwa,
that's when he prayed this prayer. He made this prayer.
njoo aliomba hii ombi.
He feared that God is not someone to get used to.
Alikuwa anaogopa. Mungu haikuwa kutumikisha vile unataka.
God is not, people don't joke with God.
Watu wasicheze na Mungu.
God knows his ways.
Mungu anajua njia zake.
God can reveal to you these things,
Mungu anaweza kufunulia kitu hivi na anakuficha hivi.
and he hide you this. God is, people should not get used with God.
Watu hawapaswi kuzoea Mungu.
You should take care.
Unapaswa kuchunga sana.
And every day, you need to have the fear of the Lord.
Na kila siku inabidi ukuwe na woga wa Bwana.
Without the fear of the Lord, you will get used with him as if he's your son, as if he's your wife, as if he's your grandpa.
Bila woga wa Bwana utaanza kumzoea. Sawa vile ni mtoto yako, sawa vile ni bibi yako, sawa vile ni tate yako.
No!
Hapana.
Don't get used with God like that.
Hapana kuzoea Mungu kama vile.
You need to fear him.
Inaomba umuogope.
And Moses here, he was fearing God, knowing that God may do other things.
Sasa Musa hapa alikuwa anaogopa Mungu. Eti Mungu atamtumisha mu vitu vingine.
God may do other things
Mungu anaweza kufanya vitu vingine vyenye yeye hajue.
which he doesn't know. And then he wants to be in the will of God.
Tena anapenda ajue mapenzi ya Mungu.
That's why even our heart,
Ndio maana na roho zetu, ni roho yangu na roho yako
my heart, and your heart should be always desiring to know the will of God.
inataka ikuwe na, inabidi ikuwe na hamu ya kujua mapenzi ya Mungu.
That's when you are told that this is wrong,
Ndio maana tunaweza sema hiki ni kibongo
then you will know that it is wrong.
na unasema hii ni bongo.
When a person haven't known that he is misled,
Wakati mtu hana akili ya kujua kizuri na kibaya,
if you don't know that you are misled,
kama hawezi jua kwamba umepotea,
you cannot know the way to return back.
hautajua njia ya kurudia.
Before you return back in the true way,
Mbele urudie kwa njia ya kweli,
you need to first recognize that you are lost.
inaomba kwanza utambue ya kwamba umepotea.
And when you are lost, you need to come back Where you lose the road,
Na tena wakati umepotea, Inaomba urudi tena nyuma. Inaomba urudi pale kwenye ulipotezea njia.
then you get the right road.
Njoo ukamate njia ya kweli.
Amen. So, brothers and sisters, we need to know the will of God.
Ndio maana ndugu na wadada, inataka tujue mapenzi ya Mungu.
Let's read again in Isaiah.
Acha tena nisome katika Isaya.
Isaiah 55,
Isaya 55
verse 11.
shairi ya 11.
Isaiah, yeah, we shall start from verse 8.
Tutaanza kwa shairi ya 8. Isaya 55 tuanze kwa shairi ya 8.
Isaiah 55, verse 8.
Isaya 55 tutaanza shairi ya 8.
We can read.
Tunaweza kusoma:
For my thoughts are not your thoughts,
maana mafikiri yangu si mafikiri yenu,
neither are your ways my ways.
wala njia zenu si njia zangu.
Thus says the Lord.
Bwana anasema.
We should accept.
Inabidi tuitike.
We should accept the way we see things.
Inabidi tuitike. Njia ambayo tunaona mu vitu
That's not the way God sees things.
hapana ndio vile Mungu iko anaviona ndani.
You may think
Unafikiri
that how did Moses bring the people of Israel?
vile Musa alitosha wana wa Israeli kule Misri,
They knew
walikuwa wanajua
that Moses will reach with them in Canaan.
kwamba watafika na Musa Kanaani.
They knew that nobody will die in the way.
Walikuwa wanajua ya kwamba hakuna mtu atakufa kunjia.
They knew that they are traveling a journey for 3 days.
Walikuwa wanajua, walijua kwamba watafanya safari ya siku 3.
There is no one who knew that they will complete 40 days, 40 months, 40 days, oh, 40 months in the way.
Hakuna mwenye alikuwa anajua kwamba watafanya miezi 5 katika njia.
There's no one who knew.
Hakuna mwenye alikuwa anajua.
Those 40, 40, 40, 40.
40, 40.
They was not knowing.
Hakuna, haikuwa haijulikani.
Those 40 years.
Ilikuwa masiku 40.
Mungu atapewe sifa.
Amen.
We should think,
Tunapaswa kufikiri.
why? How did it happen?
Kwa nini? Ni nini iko natukia?
Why?
Kwa nini?
They were not knowing.
Walikuwa hawajue.
But they are thinking that in 3 days they will be in Canaan.
Lakini walikuwa nafikiri eti katika siku 3 batakuwa Mkanaani.
That's how they thought.
Sasa ile ndio walikuwa wanawaza.
But the way, the thinking of the Lord
Lakini vitu vya Mungu, mafikiri ya Mungu
are not the way we think as human beings.
haiko njo mafikiri yetu.
Even in our generation,
Hata na katika kizazi chetu. Amen.
we knew,
Tunajua, tulijua.
even those people who lived with Brother Branham,
Hata na wale wenye waliishi na ndugu Branham.
they knew that Brother Branham will not die.
Haleluya. Walikuwa wanajua kwamba ndugu Branham hata kufaka.
They knew that Brother Branham will be raptured with the bride.
Walikuwa wanajua kwamba Branham ndiye atanyakuliwa na bibi harusi.
But by surprise,
Lakini kwa mshtuko
they heard that Brother Branham is died. He has died.
wanaenda shtuka Branham amekufa.
That Brother Branham is taken to heaven.
Na Branham ameenda mbinguni.
And the people, they were not expecting that.
Sasa watu hawakujali na ile.
They were not expecting it.
Yes.
Hawakuwa wanatarajia.
Hawakujali na ile.
They thought that no, this cannot happen.
Walifikiri eti hapana, hii haiwezi tokea ya kukufa kwa Branham.
It cannot happen.
Haiwezi tokea.
We need, brother, we need to sing Only Believe.
Ndugu, tuendelee kuimba, amini tu, amini tu.
Only believe, only believe.
Amini tu, tuendelee kuimba, amini tu.
He will come up. He will come up, he will come up.
Atafufuka tu. Atafufuka.
But he had gone already.
Lakini alishaenda zamani.
Amen. And some were misled there and then.
Na kuna kitu ambacho kilikosekana mpaka saa hii.
They were misled, kulipatikana kupotezwa pale pale pale.
Ile saa kuna kulipatikana vya kupotea.
And then God also had to start another way around.